Sawa. Toka simu yangu shazima.
Tuko hapa sasa, tuko wadi ya Mkomani, mtaa wa Shauri Yako, bado tukiendelea kusambaza hizi care pack kwa watu wote wa Mombasa. Leo tunahakikisha usiku huu volunteers wote wamejitolea, watu wote wamejitolea, wanazunguka mitaani kuhakikisha hizi packs zimefikia watu ambao kwamba wanahitaji zaidi katika muda kama huu. Muda kama huu ni muhimu watu kupawa hizi pack ili waweze kujimudu maisha yao kukaa nyumbani na wasitembee tembee mitaani kusambaza corona. Sasa hapa tunamwona mzee wetu, wacha tuamiliane naye na tuzungumze naye tuone ili tuweza kumpa mizigo kama hii. Asante.
Habari ya leo?
Salama.
Kwa salama? Kwa majina naitwa Aisha Abdi.
Yes.
Mi ni afisa katika County Government ya Mombasa. Niko katika Wizara ya Finance na nimekuja hapa na wenzangu leo ili tuweze kudistribute chakula ambayo His Excellency the Governor Hassan Joho aliweza leo ku flag off for distribution. Ndio maana tumekuja kutembelea wewe na familia yako katika mtaa wa Shauri Yako ili mwanzo kuwajulia hali na ya pili kuwaletea hizi chakula na kuhakikisha kuwa imefikia wale watu ambao tuliweza kuwaregister katika database yetu na wanafaa kupokea chakula. So hiyo ndio sababu ya sisi kuja hapa siku ya leo. Nadhani umesikia kuhusu janga la corona. So madhumuni ya sisi kupeana chakula kama county government ya Mombasa ni kuhakikisha kuwa tunakaa nyumbani. You stay safe, you stay safe and you stay home. Ndio usiweze ukatoka toka nje na uweze pia ukaweka wengine katika shida. So leo ile pack ambayo tumeleta ni pack ambayo itaweza kumudu wewe na familia yako kwa muda ya siku 30. Uko na kama familia wangapi hivi?
Leo tuko wanne.
Mko wanne?
Yeah.
Okay, so hii chakula ambayo tumeleta inaweza kutosheleza familia ya watu sita. So hiyo pack ambayo tumeleta iko na unga ndani 10 kgs, iko na rice pale, iko na mafuta, iko na green grams. Tumeleta pia sabuni ili muweze mkaosha mikono kila wakati ukitoka nje na mkaingia, na pia tumeweka kwa mama wetu pia waweze kupokea sanitary towels. So ni package ambayo itaweza kumudu wewe na familia yako kwa muda ya siku 30, ili hata mkiamua nyote mkae nyumbani, mko na confidence ya kuwa mko na kitu cha kukula. Na county pia imepangia bila chakula pia, other than chakula pia tumepangia maji na His Excellency the Governor Hassan Ali Joho amesema kuwa atahakikisha kila mahali ambapo kuna households watapata pia maji. So other than food kuna program ya maji na kuna program pia ya health. So kwa sasa tumesema wacha tulete chakula, lakini naomba ruhusa yako kidogo unipe ID ili tuweze tukadhibitisha kuwa uko katika data yetu ndio tuweze tukakukabidhi chakula. Sawa? Asante. So naomba volunteer aangalie kama Mr. Francis Hoidi Fedha ako kwa database yetu.
Okay. Mr. Francis 612 85 96 74. Francis Ifedha.
Yeah.
Okay. Done. Kuna kodi itakuja hapo kwa simu yako, tafadhali naomba simu. Mombasa County. Naomba unisome please.
In 27 2705.
7.
05. Yeah.
Okay, wait for a minute. 27
05.
05. Okay, iko sawa.
So asante. Tatu, hiyo ni part of the control process ambayo tumeweka kuhakikisha kuwa chakula yote ambayo county government ya Mombasa inatoa inafikia yule ambayo anahitaji hizo chakula. So asante sana for your patience. Naomba kwa ruhusa yako niweze kukukabidhi amana ambayo imetoka kwa His Excellency the Governor, na hii ni program ambayo wanashirikiana na private sector ambao pia wao wamejitolea kuhakikisha kuwa kila mtu Mombasa anaweza kupata chakula ili kupingana na janga hii ya corona.
Sasa haina neno ndogo.
So nitakupa hii chakula, naomba uipokee.
Asante.
So mwisho ningependa pia kukupongeza, naona umevaa mask vizuri, ni usiku, tumekuja kukutembelea lakini tumeona umejihami kabisa. Naomba uendelee hivyo hivyo.
Asante.
Otherwise nakushukuru sana kwa kuturuhusu kukujia na kuweza kukabidhi hii chakula siku ya leo.
Sawa, pia mimi nimeshukuru.
Asante.
Mzee, una maoni yoyote?
Yeah. Kwa majina naitwa Francis Hoidi Fedha. Mimi ni mkaaji wa hapa. Nimeshukuru sana vile mmeniletea chakula ambayo itanisaidia pamoja na familia yangu. Kwa hivyo ninasema mzidi kaa hivyo. Pia Mheshimiwa Joho naye pia Mungu amsaidie sana. Azidi kubarikiwa, pia asaidie tunavyoendelea namna hii. Hii janga ni janga ngumu sana ambayo tungeliweza sisi wenyewe. Bila kushikwa mkono na kuendelea itakuwa ni balaa. Kwa hivyo tunashukuru, tunasema ni asante, Mungu azidi kumlinda.
Labda unahamasisha vipi majirani zako, familia yako kuhusu janga la corona?
Sawa, majirani na familia yangu yenyewe, kila mtu ako na barakoa, huwa anafaa, wanaosha mikono. Pia majirani nawaambia kila mtu aweke barakoa na afae mikono, na aoshe mikono several time in case hiyo janga isije kumpata tena siku nyingine. Maana yake ni kitu ambayo tuko nayo na huzuni sana. Yeah. Kwa hivyo sina mingi, ni hayo. Mungu awabariki nyote.
Nawe pia tumeshukuru sana, asante.
Sawa sawa. Asante. Haya, karibu.
Peleka salamu nyingi kwa familia.
Sawa. Mzee njoo tu. We'll knock on the other door. Jifiche kwa hodi. Karibu. Karibu sana mzee wangu.
Asanteni.
Sisi tunatoka county government ya Mombasa na leo tumekuja hapa. Jina lako tumechukua kutoka kwa mzee wa mtaa na ward administrator.
Yeah.
Tumeona umekuwa listed hii katika nyumba yako, so leo tumekuja kuleta ile amana gavana aliweka ahadi kuwa itazunguka kila pahali.
Oh.
Kwa hivyo mzee wangu, ningeomba ile ID ambayo kwamba mlimeregister nayo, tafadhali untuletee so that tuweze kucheki katika tarakimu zetu.
Oh. Ni sawa. Ingawa sikuwa karibu lakini ya bibi ndio ilitumika.
Yes. Okay, sawa sawa. Tuweza kumwona bibi yako tafadhali, kama nitaweza kuja hapo?
Oh.
Naomba volunteer tafadhali aje ahakikishe aihakiki hii ID.
Tokea tu kidogo.
Volunteer tafadhali uje uhakiki hii ID. Lois Mwende Mutano.
Lois Mwende Mtana.
Yes.
Okay, ID number 32 36.
Village. Okay. Lois Mwanzia. Naomba code namba yako please.
Katika simu.
Katika simu yako.
Ndio.
71.
70 7127.
Let me confirm. Okay. Iko successful.
Asante sana mzee. Kama unavyojua janga la corona ni la kweli na liko sasa Mombasa.
Yeah, mm.
Ni lazima tuchukue tahadhari kwa hali ya juu kabisa. La muhimu na cha msingi tuache kutoka nje na kuzurura zurura. Ndio maana gavana kushirikiana na private sector wamekuja pamoja ili kuanzisha mradi huu. Leo hii tutakuletea kipeto ambacho kwamba ina chakula ya kuweza kukuweka wewe na familia yako nyumbani kwa mwezi mzima. Tafadhali usitoke nje, na washauri jirani zako na wenzako pia wasitoke nje.
Ni kweli.
Ni muhimu sana kwa sababu sasa watu wengi wanakuwa infected. In order for us to flatten the curve and to break the chain of infection, ni lazima sote tushirikiane pamoja.
Yeah.
Na jambo la kwanza la muhimu ni sisi kuweza kukaa nyumbani.
Yeah.
Sawa. Kwa hivyo tutakupa mzigo huu ambao kwamba una chakula, sabuni na mafuta na vitu vya kumsaidia mama ili muweze kukaa nyumbani.
Mm.
Tumefurahi sana, inapaka dawa za paracetamol.
Yeah.
Tumefurahi sana kuona pia mmevaa barakoa zenu kwa vizuri, na japokuwa ni usiku.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Na pia kama una maoni yoyote ya kusema, ungeweza tu kutuambia ndio ili tuweze kufanikisha jambo hili na kuangamiza janga la corona.
Cha kwanza ningetaka kushukuru County Government ya Mombasa kwa hili jukumu ambalo limechukua juu ya wananchi kuamua kutupatia huu msaada, sababu inatakikana tukae nyumbani ili tupate kujilinda dhidi ya huu ugonjwa wa corona. Jambo la busara sana, ningeshukuru kwa sababu najua saizi wakati wa usiku mkitugawia masaa kama hii hakuna watu wengi, tutaanza kufinyana, kusukumana. Kwa hivyo ni asante kwa His Excellency Hassan Joho kwa hili jambo ambalo ameonelea ni vizuri atupatie huu msaada. Mimi na familia yangu nitajilinda, nitakaa ndani, haina haja ya kutoka sababu hii chakula, mimi nina bibi mmoja na mtoto mmoja, hii chakula itanitosha, sina haja ya kutoka nje. Nitakaa kwa nyumba, barakoa usiku na mchana. Nashukuru.
Na unalipi je ujumbe wote kuambia Wakenya wengine kuhusu hili janga la corona?
Ningetaka kuhimiza wale magavana wengine kwa hizo kaunti zao wachukue mfano kutoka kwa Hassan Joho, hii jambo ambalo ameamua kutenda, na wao hivyo hivyo wapate kusaidia wale wananchi wengine. Ni hayo tu.
Asante sana ndugu yangu, na usiku mwema.
Asanteni, barikiweni.
Mukae na Mungu azidi kuwalinda.
Amen, amen.
Amen.
Sawa, barikiweni.
Asante.
Haya, sawa.
Bye. Leo tumezunguka mitaa kadha wa kadha na bado sahihi volunteers wako katika mitaa tofauti hapa ndani ya Mombasa County wakiendelea kusambaza. The first initial unit was 50,000 units which were to be distributed within this week, and the exercise is ongoing in every ward along Nyali constituency right now while we proceed to other sub-counties as we go on with this exercise. All we urge is you stay at home, please. Everyone who is listed, we will ensure that they receive this particular care pack. Just stay at home, let's break the chain of infection and let us flatten the curve. Coronavirus is real and it is deadly and dangerous.